Siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, Akawa ameomba anahitaji yeye kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Kwa mara ya kwanza. Mwanza mlionana?
Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Mkazi wa Mwanza Tumsime Mathias mwenye umri wa miaka 21 anayedaiwa kulawitiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amefunguka ikiwa ni mwezi mmoja baada ya tukio hilo. Amesema anapitia magumu akilazimika kuhama maeneo tofauti kwa ajili ya usalama wake.
Leo ni siku nyingine tena katika meza ya Sauti ya Haki. Hapa nipo na mgeni binti wa miaka 21, Tumsime Mathias Ngemela ambaye kwa kipindi toka huu mwezi wa 6 mpaka huu mwezi wa 7 mwaka 2024 amekuwa akionekana katika mitandao ya kijamii ambapo anadaiwa kufanyiwa ukatili wa ulawiti na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Yahaya Nawanda. Na binti huyu ameshasikika kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari na ameshaongea ukweli juu ya kile kitu ambacho alikipitia na kuomba msaada zaidi. Lakini leo Haki TV tupo hapa kwa wakati mwingine tena kufanya mahojiano naye ya kiundani juu ya historia ya maisha yake ambapo bado hajasema kwenye chombo cha habari yoyote. Tumsime ni nani, amezaliwa wapi, familia yake iko wapi, kwa changamoto sasa hivi ambazo anapitia, maisha yake yakoje kiujumla, na juu ya ndoto zake alizokuwa amezibeba kama mtoto wa kike na hali yake ya sasa. Kwa hiyo ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale nitakapokupungia mkono wa kwaheri. Habari yako Tumsime?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Kwanza pole sana.
Asante.
Na hongera kwa kupaza sauti juu ya kile ambacho unakipitia.
Asante.
Sawa, Tumsime, umeshasikika kwenye vyombo vya habari na umeongea na vyombo vya habari tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 katika makao makuu ya LHRC juu ya kile kilichotokea na ambacho unakiomba. Siku ya leo tunatamani Haki TV kukujua na Watanzania wengine ambao huenda wana mambo tofauti na wanakuelewa tofauti. Tunaona vitu vina trendi, zina trendi picha zingine zikisema jamani, binti mwenyewe kumbe ndo huyu. Tunatamani watu wakujue zaidi wewe ni nani, lakini pia ushare positive side ya wewe. Tuseme umezaliwa wapi, mwaka gani?
Mimi nimezaliwa Dodoma tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2003. Mimi nimesoma katika shule ya msingi Mpanda, shule ya msingi. Nimezaliwa Dodoma kwa sababu wazazi wangu ndo walikuwa wanakaa kule mara ya kwanza kutokana na kazi ambazo babangu anazifanya. Ni mtu wa kuhamishwa mara kwa mara, kwa hiyo tulihamishiwa Mpanda. Mpanda nilisoma shule ya msingi nikawa nimemaliza. Sekondari nimesoma St. Mary's Mpanda Secondary School. Advance nikachaguliwa kusoma Nganza Girls. Nikahama nikarudi kusoma karibu na nyumbani Mpanda Girls. Na nimekuwa nikipata ufaulu mzuri, sijawahi kupata division 2 katika kila ngazi ambayo nakuwepo. Yaani nina akili kiasi.
Yako sasa kuhusu tukio lako hili ambalo lina maumivu makali ndani yake imekuwaje? Lakini pia kwa kuwa tumepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview, hebu tujue kuna taarifa ambazo tunaweza tukaziita labda za uongo zinazosambaa kuhusu mitandao ya kijamii kumhusu Tumsime mwingine ambaye huenda sio wewe, kwamba mbali na kufanyiwa hiki kitendo kibaya na aliyekuwa mkuu wa mkoa, lakini pia mbona Tumsime alishawahi kufanyiwaga hichi kitu kabla. Hilo lina ukweli kiasi gani?
Kwanza sijawahi kufanyiwa kitu kama hiki kabla, ndio mara ya kwanza nimeingiliwa kinyume na maumbile. Lakini kitu ambacho watu wanajaribu kukilinganisha ni kuhusiana ni wakati nasoma, yani nilikuwa nina yani vile mtu unajua unaingia kwenye mahusiano ukiwa na umri mdogo, unasoma, rahisi kurubunika.
O level, sekondari.
Ndio nilikuwa form 2, form 3, rahisi kurubunika. Kwa hiyo kama mzazi, mamangu alichukua Akasimama kama mzazi, amemshtaki yule kijana kwa
Yaani ulikuwa tu na mahusiano tu haya ya kawaida kama watu wengine ambavyo wanakuwa, sio na mtu mheshimiwa.
ndio. Hapana, ni mtu tu wa kawaida sana, ni mtu tu kijana tu mtaani yani.
Mdogo tu.
Ndio. Kwa hiyo watu wanajaribu kucompensate au kulinganisha na hichi kitu kwamba maybe huyu binti ni tabia yake, huwa anatumwa na watu kwa ajili ya kwenda kuchafua viongozi. Ni kitu ambacho sio kweli.
Na ndio maana Haki TV tupo hapa kufanya.
Lakini kama mara ya kwanza nilibakwa, haijasifai na leo nije nibakwe.
Exactly.
Yeah.
Kwa ile ya kwanza jamii inatakiwa ifute kwamba ni ulikuwa tu kwenye mahusiano ya kawaida kama watu wengine ambao wanakuwa kwenye mahusiano ya kawaida, na kijana tu imetokea kwenye mahusiano watu wanafanyaga vile vitu, lakini kwa kuwa ulikuwa katika umri mdogo ndo watu tunahuaga tunawashtaki kwa kesi ya ubakaji, lakini sio kwamba eti ilikuwa kwa namna hiyo.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Labda kwa short story, huyu mkuu wa mkoa kama umeshakiri mlikuwa kwenye mahusiano na hutumiki kisiasa kama wengine walivyosema, wewe umekiri ukweli wako kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano. Labda unaweza ukawa unakumbuka mahusiano yenu yalianzaje na lengo lake mwanzo lilikuwaje? Alikwambia ukweli kuhusu yeye ni mtu wa aina gani?
Mimi kuhusiana kwanza kujuana na huyo mtu, kukutana naye,
Tumsime ameeleza hayo juma hili alipozungumza na waandishi wa habari namna alipokutana na Dr. Nawanda.
tulialikwa kwenye birthday hiyo shule pale Mwanza. Sitapenda kumtaja jina lake. Ndo alituunganisha, ndo kutukutanisha mimi na mkuu wa mkoa, kwa sababu nilikuwa excited kukutana na mtu kama yule.
Na ulienda na wanafunzi wenzako?
Nilikuwa na rafiki zangu wawili pia. Baada ya pale mkuu wa mkoa alihitaji kunifahamu familia yangu, background yangu.
Pale pale kwenye birthday party.
Ndio, nikamwelezea, nikamwambia dada yangu kwamba yupo nyumbani bado hajapata kazi. Akaniambia dada inabidi tumsaidie aweze kupata kazi. Naomba unisaidie mawasiliano yako ili tuweze kumsaidia dada kupata kazi. Kwa hiyo ndio ukawa mwanzo wa mimi na mkuu wa mkoa kuwa na mawasiliano.
Ndio gia ambao aliingilia baada ya kukujua vizuri.
Ndio, kwa hiyo baada ya pale kilichoendelea ndo akanitongoza. Tukawa tuna mahusiano. Zo ilikuwa ni mbali, yeye yuko Simiyu, mimi niko Mwanza.
Chuo Mwanza.
Tukawa tunawasiliana vizuri, ananielezea yeye ni mtu gani, ananiambia hajaoa.
Alikwambia hajaoa.
Hajaoa, aliniambia tu ana mtoto. Kwa hiyo nikaona sikuona kama ni kitu kibaya kwa sababu aliniambia ni hajaoa.
Maana watu kwenye jamii huwa wanahukumu labda mume wa mtu, lakini yeye alikwambia kwamba hajaoa.
Aliniambia hajaoa, na hata mazingira alikuwa akinipigia simu usiku, ananipigia video call, unaona kabisa ni mtu anaishi peke yake. Kwa hiyo nilikuwa na assurance.
Yes.
Ndio. Kwa hiyo mimi kuja kuwa tukaingia misunderstanding ni baada ya kwamba siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji yeye kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Kwa mara ya kwanza Mwanza mlionana.
Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Yaani hiyo siku ya kwanza kabisa ndo mnaonana, ndo hicho kitu ndo anachokitaja mdomoni.
Ndio. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tulipokuwa na misunderstanding mimi na yeye. Kwa hiyo ikapita muda, baada ya pale mimi nilimwandikia kabisa message nikamwambia mimi yani acha tu basi, mimi nitabaki na umaskini wangu, nitaishi maisha yangu ya siku zote, lakini kwa hiki kitu ulichoniomba sipo tayari. Kwa hiyo tukawa tuko apart kama miezi kadhaa. Baadaye alipokuja kunitafuta ile hapa mwezi wa 6,
Tarehe 2 ambayo tukio lilitokea.
akaniambia, ndo akanitafuta akaniambia kwamba yeye amekuja Mwanza, akaniomba kwamba naomba kuonana na mimi kwa ajili ya kuniplease kwa kitu ambacho aliniomba mara ya kwanza.
Alikuwa anataka.
Kwa hiyo mimi nikachukulia kwa uzito kwa kweli, nikasema kweli amegundua amenikosea, kwa ngoja nikamsikilize, anaenda kuniomba msamaha. Kumbe alikuwa ameplani kitu kingine. Ndio ilivyotokea.
Okay. Sawa. Na kwa upande wa namna nyingine, baada ya hicho kitu kutokea, mtu gani wa kwanza ambaye alikusukuma kwamba tumsime kwa hichi kitu nitakuwa ukaseme, au ni wewe mwenyewe baada, yani ulivyotoka tu pale baada ya kufanya ule ukatili ukasema hapa naenda polisi, au ni baada ya kuongea na mtu mwingine?
Mamangu ndo mtu wa Wa kwanza nilimwambia taarifa, naye ndo aliniambia kwa mara ya kwanza nikamshtaki. Hata kama kweli nilikuwa unaogopa kwamba huyu mtu ni mtu mkubwa naenda kumshtaki.
Mwenyewe akasema nenda.
Ndio, na kweli nilikumbana na changamoto nyingi, lakini
Okay. Na kwa namna ya pekee wa hawa ambao walikuwa wanajitahidi kama ulivyoongea kwenye vyombo vya habari kuzima kesi yako, walivyokuwa wanakuita walikuwa wanakuja kuchukua katika mazingira yake.
sasa si ndo kama hivyo anatake advantage ya kwamba yeye ana sauti pale, yani yeye ndo mtu mkubwa pale, kwa hiyo anawaomba maskari wenyewe wanipeleke pale, afu akifika pale anaambia maskari wakae nje, anabaki na anaongea na mimi. Kwa hiyo hata maskari pia na wenyewe waliliona hilo, akasema huyu mtu anatumia madaraka yake.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake, anawaambia maaskari wakupeleke alipo.
Ndio. Ndio, ofisini kwake sasa hapo. Ndio.
Okay, ndo unaenda.
Ndio.
Sasa huyu mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye naye yupo katika tuhuma, ni kwa kiasi gani directly, moja kwa moja alihusika kukupigia wewe simu na kukuomba, ukiachana na hizo ambazo tuhuma zipo, wewe sasa ukiongea kutoka moyoni mwako, ni kwa namna gani alikuwa anajaribu kukuapproach kwamba uizime hii kesi?
Baada ya siku ya kwanza kabisa baada ya mimi kutoa taarifa polisi, aliniita kupitia maskari, yani alinipigia mimi simu, nikamwambia nipo na maskari, akaniambia naomba niongee nao. Kuongea nao akaniambia naomba mlete ofisini kwangu. Wakanipeleka ofisini kwake. Ofisini kwake akawaambia watoke nje waniache mimi na yeye. Kubaki mimi na yeye ndo akaniambia kwamba niende nikafute kesi. Na ndipo ambapo niligundua wana ukaribu sana na mtuhumiwa, kwamba baada ya pale walipigana simu wakawa wanaongea Kilugha, hizo nilikuwa sielewi walikuwa wanaongea nini. Au mtuhumiwa akahitaji kuniomba msamaha, sikutaka kuongea naye. Baada ya pale aliniambia naomba unipatie namba ya mama niweze kuongea naye. Sikumpatia kwa siku hiyo. Kwa hiyo kesho yake ile asubuhi alikuwa anajua mimi nitaenda sasa kwenda kufuta kesi. Kwa hiyo akaona kimya, akaanza kunipigia simu. Muda huo nilikuwa nipo na maaskari, waliona kabisa ananipigia simu, akaniambia usipokee simu yake, sikupokea simu yake. Baada ya pale waka decide sasa waende sasa kunitafuta chuo. Kwa hiyo tayari tu kuna mazingira ambayo yani hata chuoni kwangu walinitengenezea picha ambayo kila mtu awe na maswali kwamba Tumsime amefanya nini mpaka anakuja kutafuta na mkuu wa mkoa chuo, aenda kutafuta na mkuu wa mkoa anapoishi. Kwa hiyo kuna image tu ya tofauti.
Hivi pale chuo ulikuwa unaishi, ulikuwa umepanga au hostel?
Nilikuwa nakaa hostel za nje.
Okay.
Ndio.
Na baada ya hapo sasa, kuna namna umesema polisi kwa namna yao wamefanya kazi.
Ndio.
Ni kwa kiwango gani unakiri hapa kwa Haki TV kwamba polisi wamekusaidia kulingana na kitu chako kuwa kigumu katika mazingira yapi na walijitoa kufanya hivyo?
Kwa sababu kama hivyo ninavyosema, kama baada ya siku ya kwanza kuwa nimetoa taarifa, polisi wanatakiwa wafanye uchunguzi kuhakikisha jinsi gani wananisaidia. Naitwa na mkuu wa mkoa kwamba niende kuongea naye, ananiambia nifute kesi. Kwa hiyo kuna namna yule pale tu tayari ni mtu ambaye wapo ni yule ni kiongozi wao, ni bosi wao, lazima tu kuna hofu na wao pia wanakuwa nayo kama tu bosi wao yupo negative na wao. Kwa hiyo kuna namna wanashindwa kuwa forward kutokana na watu ambao wako juu yao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa sasa Tumsime, kitu gani ambacho sasa unakitamani kifanyike kwenye maisha yako, kwenye hii kesi ambayo ni kubwa kwa umri wako actually, na ipo na mtu mkubwa ambaye direct amekufanyia wewe mwenyewe, sio ndugu yako akakufanyia wewe? Ombi lako kubwa ni lipi kwa serikali ya Tanzania, lakini pia hata kwa mawakili, kwa na mashirika ya haki za binadamu kama leo tulivyokuwa na umepaza sauti?
Kwanza haikuwa expectation yangu kusimama kwenye vyombo vya habari nikaonekana hivi, lakini kwa sababu tayari wameshanichafua, lazima na mimi ni Na lazima na mimi watu wawe, lazima nitengeneze image yangu kwa jamii. Ninachokiomba ni kwamba ninachoomba sana serikali hii kesi iweze kufika mahakamani ili kila mtu aweze kupata haki yake, ambao situation ambayo napitia. Kingine ni kuweza kuangalia kwamba na watu wafahamu kwamba yani hiki kitu ambacho kipo mbele yangu, hii kesi ambayo iko mbele yangu ni kesi ambayo ina yani nyuma hii kesi kuna watu wakubwa ambao wana sauti, wana nguvu, wako kwenye hii kesi. Kwa hiyo inanipa changamoto mimi, watu wanaonipambania nao pia wanakuwa katika changamoto. Kwa hiyo kuna namna ambayo ningeweza kuendelea kukaa kimya. Yaani kuna namna ambayo ningeshindwa nguvu mwisho wa siku. Lakini pia usalama wangu mimi ni mdogo sana. Kwa hiyo hata mwisho wa siku ninapokuja kuongea hivi mbele za watu, watu wanakuwa wako awareness na kitu gani ambapo kipo mbele yangu. Inakuwa kwa kiasi fulani inanipa yani kwa ajili pia security yangu na kwa ajili namna ambavyo walikuwa tayari wameshajaribu kunichafua.
Amemuomba Rais Samia Suluhu Hassan aingilie kati na kuhakikisha mtuhumiwa anafikishwa mahakamani.
Naomba sana Mheshimiwa Rais aweze kuingilia, naomba sana aweze kuingilia hili jambo.
Kumbuka binti huyo alikuwa ni mlalamikaji bado katika shauri la lililofunguliwa kituoni linalohusu kosa la kulawiti. Ni mlalamikaji, na kama mnavyofahamu jambo hilo liko katika uchunguzi. Tumemsikia leo akiongea kwenye mojawapo ya mitandao na vyombo vya habari. Twende kusema yafuatayo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kwa ukaribu, kwa umakini na kwa weledi mkubwa. Mpaka sasa taarifa za uchunguzi wa vielelezo kutoka kwenye maabara za uchunguzi wa kisayansi tumezipokea leo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kama ilivyo katika uchunguzi wa makosa ya jinai, likiwepo kosa hili, jalada lazima lifike katika ofisi ya mwanasheria wa serikali. Jalada hili lishafikishwa katika ofisi ya mwanasheria wa serikali, na taarifa hiyo ya uchunguzi wa vielelezo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi ambazo nimesema tumezipata leo, na zenyewe zinafungashwa kumpelekea mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Nipende kumtoa hofu binti huyo na kumhakikishia uchunguzi makini na wenye weledi kwamba unaendelea, na kupitia hayo atapata haki yake ambayo atastahili kwa mujibu wa sheria. Uchunguzi wa matukio haya hauhusishi polisi peke yake, tunachunguza wengi, lakini katika hatua hii niseme kwamba taarifa hizo za uchunguzi wa vielelezo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi tumezipokea leo na zimeshafungashwa kumpelekea mkuu wa mashtaka wa mkoa kwa ajili ya maamuzi. Tutarajie kuanzia Jumatatu, ofisi ya mashtaka ya mkoa itatoa mwongozo bila shaka ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa dhidi ya mshtakiwa. Kama ni kwenda mahakamani, tutajulishwa na ofisi hiyo. Ndio utaratibu ulivyo, taarifa kwenda mahakamani hutokea ofisi hiyo. Nimeona niliweke, nilifafanue ili kuendelea kumtia imani huyo mlalamikaji kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiuchunguzi viko kazini katika kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika vizuri. Mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, alipata dhamana.
Mtuhumiwa yuko nje dhamana. Dhamana kama ambavyo mnafahamu ni haki ya mshtakiwa, haki ya mtuhumiwa, lakini pia kosa lenyewe ni kosa ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu zinaruhusiwa mtu kupewa dhamana. Kwa hiyo yuko nje ya dhamana ya polisi na anaripoti ofisi ya mkoa wa upelelezi wa makosa ya jinai ya mkoa wa Mwanza.
Ukweli ushausema ndio, lakini pia kwa wakati huu katika exclusive yetu, hebu tuambie hili la hii barua ambao watu wengi sasa wanatumia kama kukupigia wewe mawe na kukuhukumu.
Kwanza ile barua mimi sikuiandika. Ile barua mimi nilikuta barua ambayo imeandikwa original, ilikuwa imeandikwa kwa maandishi ya kijani, nikaambiwa, nikapewa karatasi nyeupe ni copy.
Ambao barua wakati unapewa eneo gani na nani walikuwepo wakakupa ile barua?
Wakati Ni watu ambao aliwatuma yeye, watu wawili, kwamba kwa ajili ya aliwatuma kwa ajili ya kuja kuomba msamaha na walinifuata Walinifuata hostel baada ya kuwa mimi nimerudishwa na maaskari kule alipokuwa amenihifadhi kwa ajili ya kuja kuendelea na chuo, kwa sababu waliniuliza kama uko willing kuendelea na chuo.
Wakakupigia simu hostel.
Kwa kipindi hicho nilikuwa niko willing kuendelea na chuo kwa sababu mambo yalikuwa hayaja kwenye media. Kwa hiyo nikasema lazima na future yangu lazima niendelee na chuo. Sasa nilivyorudishwa pale hostel ndo walitake advantage ya wenyewe kuweza kunifikia pale hostel. Wameni please mama yangu pia walikuwa wameshaongea naye.
Yeye hapo hakuwepo mkuu wa mkoa, walikuwa ni hao watu waliowatuma wakaja na barua ndo wakakuita mkaenda wapi?
Yeah, hakuwepo. Hapo walikuwa hawajaja na hiyo barua, hapo walikuja kwanza kwa ajili ya kuplease. Ndio sasa mamangu akawa ameongea kama mzazi, akaniambia no, alitoka nyumbani akaja sasa kwa ajili ya haya matatizo yalivyonitokea.
Kwenye simu. Mama alitoka Mpanda akaja Mwanza.
Ndio. Kwa hiyo mamangu mimi alivyofika pale akawa amenielezea situation iliyopo, jinsi ambavyo wamemtafuta wale watu. Akanielezea kiwango cha pesa ambacho amempa wakimplease.
Ambao ndio shilingi ngapi?
Ni milioni 3.
Walimpa, lakini waliongea naye mama kwa njia ya simu na wakamtumia kwa njia ya simu.
Yaani walimtumia mama yangu pesa ya nauli Atoke Mpanda aje Mwanza.
Kutoka Mpanda. Kumbe wenyewe ndo walimtumia.
Ndio.
Okay.
Kupitia rafiki yangu walipata namba za mama yangu ndo akamwasiliana naye. Sasa mama yangu ni yani sijajua ni alikuwa na huruma, alikuwa ni kama mzazi, yani sijajua aliingiwa na huruma, sijajua ni umaskini, sijajua ni kitu gani.
Au aliogopa pia labda.
Siwezi. Sasa baada ya kufika hapa Mwanza akawa amekutanishwa sasa na huyo mtuhumiwa ambapo ndio kupitia rafiki yangu.
Yahaya mwenyewe.
Kwa hiyo rafiki yangu akawa amempeleka kwake hostel kwa rafiki yangu, chumba nachokaa rafiki yangu. Kwa hiyo mtuhumiwa akawa amekuja kwenye chumba cha ule rafiki yangu.
Yaani yeye ameshaingia hadi kule kwenye hostel ulizokuwa unaishi akaja.
Hostel yani kwake na yule rafiki yangu ambaye alikuwa anatumika ili kuweza kuonana na mama yangu.
Sawa.
Kwa hiyo alipofika pale mama yangu, yani amekuja mama yangu ameenda kwa huyo rafiki yangu, ndo mtuhumiwa naye akawa amekuja pale mama yangu alipokuwepo kwa huyo rafiki yangu. Mama yangu anavyonielezea kwamba alimpigia magoti akamlilia akaomba amsamehe. Basi mama yangu akaingia No, anakiri, amekosa, anaomba amsamehe, anaomba kwamba atafukuzwa kazi, msamehe.
Lakini anakiri, sio anakataa. Hapo kabla hajatumbuliwa.
Ndio. Kwa hiyo mamangu akaingiwa huruma kama mzazi. Akamwambia kwa sababu nimekuja yatakwisha. Hilo ndio neno alomwambia. Basi kwa sababu mamangu alimsikiliza, naenda akawa amenyenyuka, akawa amempatia mama yangu fedha. Akawa amemwambia mama, hizi ni pesa kwa ajili ya shukrani kwa kunisikiliza mimi mwanao.
Kwenye bahasha.
Mamangu akasema zile pesa hakuzipokea zikiwa kama keshi, akamwambia akamwekea kwenye account.
Alimuomba akaunti mama sasa au mama tu alimpa?
Akawa amechukua account number ya mama akaenda kumwekea. Lakini Katika kumwekea alisema kwamba atampatia milioni 5, lakini akawa amemuingizia milioni 3. Yani ile statement ikawa imesoma ameingizia milioni 5, lakini pesa alizoingizwa ni milioni 3.
Milioni 3.
Lakini all in all, money is not issue katika hicho kitu kilichotokea. Kwa hiyo najaribu kuona kusema kwamba yani pesa hata yani kuhusiana pesa ni pesa ndogo sana kwa kusema kwamba
Hayo ni mazingira tu, lakini bado hatujatoa utu wako.
kwa hiyo bado wakawa wanatafuta sasa mazingira ya kuweza kuonana na mimi sasa ili waweze kuniomba msamaha.
Hapo wewe bado hujaonana na mama, ushaona?
Hapo bado sijaonana na mama, nilikuwa bado nipo kwenye ulinzi wa polisi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika pale nimerudishwa hostel, ndo mamangu alipokuja, na hapo yani mdogo anakuja kwangu kuniona, alikuwa ametoka yani alikuwa na hao watu walikuwa wametoka
Kaja nao.
kuongea. Sababu nampigia simu naambia mama nipo hostel. Akaniambia okay, nakuja. Alikuwa na wale watu kwa anajua kupata taarifa zangu kwamba tayari nimesharudishwa nipo hostel. Kwa hiyo akawa amekuja na wale watu. Mara ya kwanza mimi nilivyoona watu nikamwambia mama, I don't need these people. Kwa hiyo mama yangu akawa ameingia yeye peke yake kwangu. Akamwongea kama mzazi, akaniambia mwanangu, angalia maisha unayopitia sasa hivi toka ile swala imetokea, hauendi chuo, maisha yako ni magumu sasa hivi unatafutwa, yani hivi can you think kwamba sasa hivi askari hawapo sasa hivi wamekurudisha chuo uendelee na masomo. Unatakiwa unafikiria watu wataacha kuendelea kukutafuta? Mimi nina wasiwasi sana na usalama wako, acha mambo yaishe ili usome, maisha mengine yaendelee. Basi mimi nikamsikiliza yule kama mzazi wangu, na nililiona hilo pia la swala la usalama wangu. Wale watu wakaingia na wenyewe wakawa wameniomba msamaha kwa niaba ya mtuhumiwa, hakuwepo kwa niaba yake.
Na mtuhumiwa akiwa
Wakawa wameniomba nibadilishe nguo kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu wa kufuta kesi. Sasa ndo tukawa tumeenda kwenye hiyo hoteli ambao sasa ndo wakaleta hiyo barua, ndio kwamba ni kopi ile barua.
Gold Crest. Hapo mama hayupo.
Mama alikuwepo, tulikuwa tuko wote,
Wewe na mama na wale watu wawili.
na ndio walikuwa watatu, tukaenda Gold Crest.
Mkaenda Gold Crest.
Basi nikawa nimekopi ile barua nikaweka dole gumba bila kujua chochote kile nini, yani what next, ile barua itakuja kutumikaje advantage kwao.
Kwa baadaye hukujua madhara yake yatakuwaje, ila ulisema tuacha nikubaliane yaishe, si ndio?
Ndio, lakini mimi ndio. Baada ya kuwa mimi nimefika pale polisi kwa ajili sasa kuangalia jinsi gani tunafuta hii kesi, akawa amekuja mmoja mwingine akasema hizi ni kama pole na yani pole na shukrani kwa ajili ya kuwa umekubali kutusamehe na kama pole. Ilikuwa ni kiasi cha pesa cha shilingi milioni, ilikuwa ni milioni 10.
Siku hiyo hiyo ya baada ya kuandika barua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anahisi amewapa zile hela wanazo.
Alikuwa amewapa
Si hao watu hizo pesa yani zilikuwa kwenye amewapa tayari siku hiyo ambayo amekuja kuomba msamaha.
ili waniletee sasa mimi.
Zilikuwa kwenye njia gani?
Zilikuwa kwenye mfuko mwekundu. Ndani yake kulikuwa kuna bahasha afu zimewekwa kwenye mfuko mwekundu.
Bahasha.
Ndio.
Wakwambia hiki ni kiasi cha shilingi fulani au hawakusema? Ulienda kusema mwenyewe?
Walisema, waliniambia hizi ni milioni 10 ni kama pole na kukubali kutusamehe.
Walisema.
Basi tukawa tumeingia polisi kufanya utaratibu mwingine wa kuweza kufuta hiyo kesi.
Kesi.
Wakaniambia nisome hiyo barua ambayo nimekuja nayo, nikawa nimesoma ile barua.
Ndio mkaenda sasa polisi tena mkarudi.
Ndio. Sasa wakati nasoma ile barua wakaniambia kufika kwenye hiyo statement kwamba nisitumike kisiasa.
Kisiasa.
Akaniambia rudia tena hilo neno, nikawa nimerudia.
Na hilo ndo linalo trend sana.
Nikarudia. Akaniambia una maana gani kusema hilo neno? Nikawa sina chochote cha kujibu, sijui kwa sababu barua sijaandika mimi.
Ukawa huelewi unajielezeaje.
Akaniambia hii barua kama ungeandika wewe ulikuwa unajibu, ulikuwa na majibu ya hichi. Ulikuwa unaweza kujua nini hapa unatakiwa ulikuwa na majibu ya hichi kitu ambacho umekiandika. Akasema na kwa nini barua wakwambia ukaiandikia hotelini kati hii kesi iko?
Yaani mapolisi wakajua kwamba ile barua kumbe hujaandika hostel mwenyewe, umepelekwa sehemu ukaenda kuandikishwa.
Ndio. Basi wakawa wamegundua kwamba ile barua sijaandika mimi, nimekopi. Yaani hicho ndio ambacho namshukuru Mungu mpaka kesho. Kwa sababu walikataa ile barua pale kituoni. Kusema hii barua hujaandika, hii barua umekopishwa, kwa sababu yani maneno yaliyoandikwa humu na age yako na situation uliokuwa nayo huwezi kuwa na ukaandika barua yenye mpangilio wa maneno ya hivi.
Kwa ile barua akawa ameikataa pale kituoni na kusema kwamba yani kama ni kwa ajili ya kufuta kesi watanichukua maelezo yangu mengine na sio ile barua tena.
Mengine. Kwa hiyo wakakuchukua maelezo mengine sasa.
Hapana, hawakunichukua maelezo kwa sababu yani maaskari wenyewe walikuwa wanajua situation ambayo napitia. Wanajua jinsi gani watu ambao napambana nao. Kwa hiyo walikuwa wanajua kuna force tu lazima imetumika kwamba katika kumaliza hili jambo. Kwa hiyo nao pia ni wazazi, wana watoto wa kike, walivaa viatu vyangu. Kwa hiyo baada ya pale mi maisha mengine yaliendelea, nikawa nimerudi hostel ili nijiandae kwa ajili ya kuanza na chuo. Baada ya siku mbili ndo nakuja taarifa sasa ndo zinakuwa sasa ziko zimeenda viral sasa. Naingia, nakumbuka siku hiyo naangalia taarifa habari Wasafi, nasomwa sasa hapo jina langu sasa. Jina langu tumseme acha, hicho kitu kiliniuma sana. Yani why?
Kwenye ile barua.
Yani why, kwa nini hata wameshindwa kuwa na utu basi hata kaficha basi hata jina langu basi wameshanifanyia hicho kitu, lakini tukiwa na utu wangu kwa nini wanisome jina langu?
Wakati yeye ndo kaomba kuonani kumalizana huko kwenye kesi, alafu tena bado anakutaja na jina.
Bado anakuja kutumia ile barua kama advantage ya kujisafisha yeye. I was down, yani niliwaza vitu vingi sana, lakini
Na baada hapo ulimtafuta labda?
hapana, sikumtafuta na si, yani ni mtu ambaye nilimblock kutoka mara ya kwanza baada ya kunifanyia kile kitu. Kwa yeye ndo kama alikuwa akitaka kunitafuta mimi, yeye ndo anatumia rafiki zangu kunitafuta. Kwa mimi nikawa naangalia sasa ndo watu ambao walikuwa karibu yangu ndo kuangalia usalama wangu, tumhamishe hapo sasa hivi alipo, kwa sababu sasa hivi watu watamtafuta. Lakini nachoshukuru Mungu, polisi bado hawakuchoka na mimi. Walikuwa wanaelewa situation yangu, walinitafuta tena wakaniomba polisi, nikawa nimerudi polisi. Wakawa wamenichukua maelezo yangu, maisha yangu yalikuwaje toka siku ile wamenirudisha hostel. Basi na wakanieleza kwamba kwa sababu hakuna maelezo ya wewe kufuta kesi na barua ile tuliikataa, kwa hiyo sisi hii kesi ni ya jamhuri, tutaiendeleza na tunachokiomba tu upo tayari kwa kushirikiana na sisi kuja kutoa ushahidi. Nikasema mimi nipo tayari kwa sababu nilifanya makosa sana, yani kukata tamaa kwa mara ya kwanza. Nilifanya makosa, lakini nashukuru kwamba people they understand.
Okay. Pole sana mdogo wangu. Kama wewe ni mtoto wa kike ambaye umebeba ndoto zako, ni kitu gani ambacho katika haya yote uliopitia kwako kimekuwa kama ni funzo, na wakati mwingine unasema tunahitaji haki yako, lakini kwa upande wako binafsi ukikaa unasema kweli najuta kufanya hichi kitu?
Nimejifunza vitu vingi kwenye hichi kipindi. Naamini na kupitia mimi watu wasichana wengine wa rika langu watakuwa wamejifunza. Yaani kuwa makini sana na mtu ambaye unaenda kuanza naye mahusiano. Yaani na kuna watu pia wanafanyiwa vitu kama hivi au vingine vibaya zaidi, wanashindwa, wanaogopa kuja kusimama kwa ajili ya kutetea haki zao kwa sababu wanaogopa watu ambao wataenda labda kwa watu wanaowashtaki ni watu ambao wana madaraka, ni watu ambao wana nguvu kubwa.
Amesema analazimika kusitisha masomo kwa muda kutokana na hali halisi iliyojitokeza, akisisitiza suala hilo lipelekwe mahakamani ili haki itendeke. Kama yeye ana makosa basi ahadhibiwe, lakini kama hana makosa basi mtuhumiwa achukuliwe hatua za kisheria.
Na mtu kama akakufanyia kitu cha hivi au tofauti na hichi kitu, unatakiwa usimame uhakikishe haki yako inapatikana, kwa sababu mimi naamini sheria hazijaundwa kwa ajili ya watu wanyonge. Kila mtu ana haki yake na haki lazima itendeke, kila mtu apate haki yake.
Asante sana. Kwa sasa hivi chuo utarudi lini? Na labda ukirudi chuo unaenda kuendelea na ile kozi yako ambayo ulikuwa unasoma, ni ulikuwa unasoma mambo ya ununuzi na ugavi?
Ndio.
Ehe. Unatamani utaenda kusoma kitu kile kile au ndoto zako zikoje? Labda kama unahitaji msaada kusaidiwa juu ya ndoto zako za mambo ya chuo, Hapo kwako likoje?
Mimi chuo nitarudi, nitaanza hii mwezi wa 10, nita apply upya, nitaanza chuo kama alipita. Sio wakati wa kulia tena, nimelia inatosha. Ni muda ambao natakiwa kusimama kuhakikisha kwamba lazima nisome, nitimize ndoto zangu, nina watu wako nyuma yangu wananitegemea, na hichi kitu hakitokuja kukaa kusema kwamba kimeniharibia mimi ndoto zangu nisifike ambapo ninapotaka kufika. Ndio.
Utaenda uta-apply kwenye mambo yale yale au kozi ile ile ambayo ulikuwa unasoma mwanzo, au kwa sasa hivi unajitanabari kwa namna nyingine?
Hapana, sitosoma ile kozi. Sasa hivi nitabadilisha, nitasoma sheria kwa sababu ya vitu ambavyo nimepita, nimekutana navyo. Nataka kuwa role model kwa watu wengine, nataka kusimama pia kusimama kupaza sauti kwa watu, ajili ya watu wanyonge, kwa ajili ya wasichana, mabinti kama mimi. That's why nitakapoanza sasa hivi nitabadilisha kozi hiyo ya sheria kwa ajili ya je kwa manufaa pia, je kusaidia watu wengine pia.
Okay, kwa sasa hivi unamuona Tumsime ambaye anataka kusimama kama mpaza sauti za wengine, kwa hiyo hiyo inakupa ile ari ya kwenda kusomea sheria. Sawa, na Mungu akusaidie hilo litimie. Tukiwa tunakaribia tu kupunga mkono wa kwaheri, ushirikiano wa polisi ulikuwaje na mpaka sasa hivi una kitu gani cha kusema?
Ushirikiano wa polisi kama nilivyosema, ni watu ambao walivaa viatu vyangu, ni watu ambao wamekuwa positive na mimi, ni watu ambao wamenipambania sana. Ni watu ambao yani wamepambana sana. Sema ndo kwamba kuna watu ambao wakubwa, watu ambao wana mamlaka, wana madaraka, ndo wanakuwa kikwazo katika kufanya ile swala langu lisiweze kuwa forward sana.
Okay. Neno lako la mwisho kwa Watanzania wanaokutazama, wananchi na watu wote wote, mawakili ambao wanasimama kwa ajili ya kesi yako ambayo itakuja hapo mbele, una nini cha kusema?
Mimi kabisa niseme kwanza asante. Yaani sina cha kuwalipa, lakini Mungu atalipa kwa.
Pole sana. Pole sana.